Hujambo, karibu Lion of Judah Ministries Online. Katika somo la leo, tutaangazia tunda la Roho na mada mahususi ni utangulizi. Kwa nini ni muhimu kukuza tunda la Roho? Hebu sasa tuangalie neno msingi tutakalotumia katika somo hili. Nalo ni Wagalatia mlango wa 5 kutoka mstari wa 16 hadi 23. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 3 yasema, Yesu akajibu akamwambia, Amin, amin, nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Umuhimu wa kuokoka ni upi? Ili roho yetu itende kazi na kuingia mbinguni, lazima tuokoke. Lazima tufanyike viumbe vipya. Tunaona hili katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Yasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata kama Mungu ameunda upya roho zetu ili tuweze kuingia mbinguni, Mungu pia anataka tuwe na tabia za Roho wake Mtakatifu. Nazo tabia za Roho Mtakatifu zaitwa tunda la Roho. Tunaona wazi katika neno la Mungu kutoka mstari wa 19 hadi 21 ambapo inazungumzia ukawaida wa mwanadamu asiye na Mungu kabla ya wokovu. Mungu hataki hayo yaendelee maishani mwetu, kwa hivyo tunda la Roho au tabia za Roho Mtakatifu. Tunda la Roho sio tu vitu vizuri ambavyo tunaweza kupata, ni silaha za kiroho ambazo tunaweza kutumia tukiendelea katika mwendo wetu na Mungu hapa duniani na pia katika huduma. Ni muhimu kujenga tunda la Roho maishani mwetu kabla ya Mungu kutupa vipaji vya huduma. Wakati tunda laendelea kujengeka maishani mwetu, navyo vipaji vinaachiliwa na Roho Mtakatifu. Wakati tunampokea Yesu maishani mwetu na kuokoka, tunapata kile Roho Mtakatifu alicho nacho, yani tabia yake, kwa kuwa yu ndani yetu. Tunda la Roho huja kwa hali ya mbegu, kama ilivyo na vitu vingine vyote katika ufalme wa Mungu, na lazima zijengwe maishani mwetu. Roho Mtakatifu atakusaidia kujenga tunda la Roho ambayo ni tabia ya Mungu ndani yetu. Wakati tunda la Roho linakuzwa katika maisha ya muumini, linamlinda muumini kutokana na uvamizi wa shetani kwa kupinga kile anatuma katika maisha ya muumini. Tatizo yanaingia katika maisha ya muumini, shetani huwa anamtaka muumini kufanya kulingana na hali yake ya awali, yani kabla ya wokovu. Na kwa njia hii anaweza kudhibiti muumini na kumzuia kutembea katika ushindi. Mungu anataka tukuze tunda la Roho, tabia ya Roho Mtakatifu, na kwa tunda la Roho tunaweza kupinga uvamizi wa shetani.
Neno la Mungu lasema kuwa kupitia imani na subira tunarithi ahadi za Mungu. Tunapokuza tunda la subira, inatusaidia pamoja na imani kupata ahadi za Mungu, na shetani hataki hivyo. Jingine ni kuwa furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Ukikumbwa na tatizo maishani ambalo linakuzidia, unapoteza furaha yako. Ukipoteza furaha yako, unapoteza pia nguvu yako. Na kwa kupoteza nguvu yako, u katika hali au nafasi ya kufa moyo kuliko au badala ya kupokea ahadi za Mungu. Na shetani anajua hivyo. Tunda lote la Roho au tabia ya Roho Mtakatifu ndani yetu zi hapo kwa sababu fulani, zina nguvu tukizikuza hadi hali ya kukomaa kamili. Tunda tisa la Roho litakusaidia katika huduma yako kupinga kile shetani anakurushia, kwa kuwa ni isiyo ya kawaida ikipingana na zake za kawaida. Shetani hataki utembee kwa tunda la Roho, na ndio maana anakuambia kuwa ni vitu vizuri ambavyo huhitaji. Ni mapenzi ya Mungu kuwa kila muumini awe na tabia ya Roho Mtakatifu ndani yake. Mungu anajua kuwa tunahitaji tabia ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Tunahitaji tunda la Roho ili kupata ushindi maishani mwetu ya Kikristo. Ushindi katika huduma zetu na ushindi katika maisha yetu ya kawaida duniani. Tunda la Roho ni la muhimu sana na lahitajika. Tafadhali kumbuka kuwa tunda la Roho liliwekwa katika roho yako ulipookoka, lakini katika hali ya mbegu. Namaanisha nini hili? Kuwa lazima mbegu zile zikue. Zinakuwa kwa njia ipi? Kwa kuzoeshwa au kufanyishwa mazoezi. Utakuwa na fursa nyingi maishani ya kufanyisha kazi tunda la Roho. Na tunda la Roho lahitaji kufanyishwa mazoezi ili kukua hadi kukomaa. Na pia lahitajika kuingia katika huduma. Mungu hatakupa vipaji vya kiroho hadi ukomae katika tunda la Roho. Natumai umefurahia somo la leo. Mungu akubariki.